Leo kumetokea msiba, Ahli Sunnah wal Jamaa pata msiba mkubwa. Sheikh Abdul Aziz Al Sheikh, mufti wa Mamlakati al-Arabiyya Saudia, tufia sabaha al-yawm, amefishwa asubuhi ya leo na baada salati al-asr amezikwa pale Riyadh. Na mufti rahimahullahu ta'ala lahu manaqibun kathira, kubwa tu kwamba sisi ni kumwombea dua kwa Allah tabaraka wa taala. Allah subhanahu wa ta'ala yaghfir lahu wa yarhamuhu wa yaskunuhu fil janna. Allah amrehemu na amsamehe, na hivyo hivyo amweke peponi, wayajalu qabrahu rawdha min riyadhil janna, na alijalie kaburi lake kuwa ni bustani miongoni mwa bustani za peponi. Wa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kwani sisi ni wa Allah na kwake Allah ni wenye kurejea. Amekufa mufti rahimahullahu ta'ala ikiwa na miaka 82, mzee mtu mzima. Katika mambo mengi, katika manakibu yake mufti rahimahullahu ta'ala, yeye amewahijia maulama waliotangulia ambao hawakuwahi kuhiji, na maulama wa Kiislamu wakubwa kina Imamu Nawawi, Ibn Abdul Barri, Ibn Hazm al-Andalusi na wengineo. Hawa hawakuwahi kuhiji, katika umri wao. Basi mufti huyu rahimahullah taala amewahijia hawa. Kila mwaka alikuwa anachagua alim min ulama baada ya kusoma ile sira yake katika kutubi sira wa tarikh, kisha anaenda mwaka wa hija akifika anaenda kuhiji, anamuijia. Kwa ni swala la kumwijia mtu kama tulivyosoma hapo, ni swala ambalo linajuzu. Na Nabii sallallahu alaihi wasallam alimsikia bwana mmoja akisema labbaik allahumma Shubruma. Mtume akamuuliza, huyo Shubruma ndio nani? Faqala akhun li au qaribun li, sema huyu ndugu yangu au jamaa yangu wa karibu. Mtume akamuuliza yule bwana, je, ushawahi kuhiji wewe mwenyewe? Akasema bado. Mtume akamwambia, basi kwanza hiji, ihijie nafsi yako, baada ya hapo mwaka mwingine utakuja kumwijia wewe ndugu yako Shubruma. Masala ya alfuqaha wameita masalatu Shubruma, yani kumwijia mtu. Vijana anaita shubu, yasikia shubu ujue kumwijia mtu. Kwa Shekhe rahimahullahu ta'ala amewahijia baadhi ya maulamaa ambao wao hawakuiji. Angalia ihsani hali ya juu mno, yani Allah subhanahu wa ta'ala amemwafikisha kukumbuka na kisha kujitolea kwa nafsi yake, ikienda hija anamwijia alimu huyu kina Nawawi, Ibn Rajab al-Hanbali, Ibn Abdul Barri, Ibn Hazm al-Andalusi wa Spain ambao hawakuwahi kufika Maka na kwenda kutekeleza ibada ya hija, lakini Sheikh amewahijia kuonesha yale mapenzi ya maulama baina yao, hata wale waliotangulia na wale waliokuwepo katika zamani. Kwa ni jambo kubwa, isipokuwa sisi cha kuzingatia ni kwamba ni pengo katika mapengo makubwa kwa umma na hasa ala talabati alilmi wal ulama. Lakini hivyo hivyo patikana darsa kwamba shekhe amekufa leo na amezikwa leo tena, maana ni shekhe mufti wa dola kubwa katika dola za Kiislamu, dola kubwa katika dola za Kiislamu, simfahamiana, ana nguvu kubwa, lakini maziko ni ya kawaida, maziko ni ya kawaida, ambapo katika jamii zetu, ingekuwa jamii zetu basi tungezika kesho kesho kutwa pasi na sababu ya msingi. Nana.
Kwa hiyo ni somo kwa watu, kwa majeneza, namna gani majeneza yanatakiwa yawe. Sasa kama kuchelewa yule maana ingecheleweshwa, huenda mamufti wa nusu ya dunia wangeenda, na wengine hata kutumia tiketi wakaenda nusu ya dunia. Jamani, nisubirini nakuja. Vipi? Yani mpaka nifike. Wewe ukifika tuja kumfufua. Watu wanamsubiri anakuja. Ikishafika pale maiti imechukuliwa inaingizwa msikitini kuswaliwa, yule alikuwa anasubiriwa akabaki nje. Pumbavu nini? Yaani watu wanakusubiri, uko wapi? Niko Kibaigwa, gari iko Kibaigwa. Msizike mpaka nifike. Sasa kwani nani? Amefika tunasema Allahu Akbar, yeye kakaa pembeni anatazama. Analia, atoa machozi analia. Sasa kukusubiri kote huko, kumbe jitu lenyewe ni jitu tu fulani fulani tu. Wewe Muislamu, lakini sasa yani kaja pale ili atuoneshe kwamba yeye kama analia. Hii ndio shida tuliokuwa nayo. Kwa hiyo tusome na tufaidike na matukio kama haya, ni matukio makubwa na yaingie katika tarehe. Na mwisho ni kuombea dua, kumwombea dua Allah Subhanahu wa Ta'ala yarhamahu wa yaghfir lahu, kama hivyo hivyo awarehemu maiti zote za Kiislamu. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahabati ajma'in.